Happy Sabbath, wapenzi watazamaji, hii ndio sabato ya mwisho mwaka 2024. Happy New Year 2025 in advance. Karibu tena ili niweze kukupasha yale ambayo yametendeka jamani. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Mtazamaji wangu, Rais Ruto anafikiri kwamba anaongoza watoto. Anafikiri kwamba Wakenya wajaweza kusoma. Kuna Mkenya mwenye anaitwa Nelson Amenya ameweza kufichua mahala ambapo Rais Ruto na utawala wake wameweza kuwaficha vijana 7 wa Gen Z ambao waliweza kuwateka nyara. Ruto thinks that Kenyans are stupid the way he claims. Ruto thinks that he is leading kids. Hata uchaguzi wa mwaka 2027 akijaribu kuiba ataona shida. So huyu Mkenya mwenye anaitwa Nelson Amenya mwenye anakaa upande wa United Kingdom amefichua kwa msitu, nyumba ambayo iko ndani ya msitu, mahala ambapo hawa vijana 7 wa Gen Z ambao waliweza kutekwa nyara wamefichwa underground. Underground. Underground cell. Yaani seli ambayo imeweza kuchimba chini ya mchanga. Na kulingana na Nelson Amenya anasema kwamba hili jumba ndilo linatumika na National Intelligence Service kuficha watu, kuficha information. So watu ambao wanawateka nyara wananchi ni kikosi ambacho kiliweza kuundwa na William Ruto kikishirikiana na National Intelligence Service ambayo inaongozwa naye Noordin Haji. Kulingana na Nelson Amenya anasema kwamba Wakenya hao wameweza kufichwa upande wa Peponi Road underground cell. I see it is close to Redhill Road where Bob Njagi was found. Here are the coordinates. Akaweza kupeana coordinates mahala ambapo wameweza kufichwa. Kwa kiduchu niweze kuwakumbusha Nelson Amenya ni yule ambaye aliweza kuexpose serikali kwamba wameweza kuuza uwanja wa ndege kuelekea India kwa miaka 30. Wakenya hawakuwa wanajua chochote kile ambacho William Ruto amekifanya, lakini Nelson Amenya yeye ndiye aliweza kufichua details, akafichua stakabadhi, akafichua mpaka agreements ambazo William Ruto alikuwa ameweka kuuza uwanja wa ndege kuelekea India. Wakenya hawakuwa wanajua chochote, ila waliweza kujua kupitia kwake Nelson Amenya. Tena Nelson Amenya ameweza kurudi na kufichua mahala ambapo Wakenya wameweza kufichwa. Ninakuomba uweze kuangalia hii kanda, hii video, jinsi ambavyo Nelson Amenya alikuwa anafuata kwa kompyuta mpaka akapata mahala ambapo wamefichwa. Ninarejea tuweze kuzungumza.
Why are we so ashamed to be alive? Break the chains and our freedom's ours to take. Going harder, we are more than numbers, standing in the shade. Going louder, we are all one color, standing in the way. Don't look behind your back. Chase a light when the world is getting darker. I have a dream where love's the only side. So take my hand, join the army of the Why are we so ashamed to be alive? Break the chains and our freedom's ours to take. Going harder, we are more than numbers, standing in the shade. Going louder, we are all one color, standing in the way. Don't look behind your back, chase the light.
Kama wewe ni mgeni, tafadhali piga subscription, bonyeza kengele, like video ili uendelee kupata mfululizo wa yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Tafadhali vilevile zidi kutuombea. Ni vizuri ukizidi kutuombea, aswa sisi watu ambao ni wa media, wale ambao tunajaribu kutafuta haki iweze kupatikana katika taifa letu la Kenya. Serikali inatafuta watu, tafadhali mtuombee. So ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, hapa mahala ambapo wameweza kufichwa ni ndani ya msitu. Na kulingana na Nelson Amenya ameweza kutumia mtandao ambao unaitwa OSINT. OSINT, Open Special Intelligence. Na kulingana na Amenya anasema kwamba katika hili jumba ambalo umeweza kuliona hapa, simu zinapigwa kupitia mtandao wa WhatsApp, sio normal call, WhatsApp, because WhatsApp hauwezi ukajua kitu ambacho watu wanazungumza. Ukitaka kujua hata ama wanasiasa ukitaka kupiga deal, hawawezi wakapiga deal kupitia kwa normal call. Wanapiga deal ya wizi kupitia kwa WhatsApp, wanapigiana WhatsApp call, not chats, because WhatsApp call cannot be retrieved. So Nelson Amenya anatuambia kwamba wanapigiana simu kupitia njia ya WhatsApp na wanatumiana emails. Serikali iliweza kuguza pabaya. Ruto anafikiri kwamba anaongoza wajinga. So wapenzi watazamaji, Wakenya hao wameweza kufichwa chini ya ardhi. Chini ya ardhi. Na nielewe wapenzi watazamaji, chini ya ardhi. Ruto is leading a genius generation. Kumbuka kwamba hawa vijana ndio waliweza kuleta mabadiliko ndani ya serikali. Mpaka William Ruto akabadilisha mawaziri. Raila Odinga hajawahi fanya William Ruto abadilishe mawaziri, but Gen Z waliweza kufanya. Na nielewa wapenzi watazamaji, William Ruto is leading a very dangerous group, Gen Zs. Na hii Gen Z, trust me, ndio italeta mabadiliko katika taifa letu la Kenya. Hichi kikosi cha Gen Z ndicho kitakuja kumaliza kitu ambacho kinaitwa corruption. Hichi kikosi cha Gen Z ndicho kitakuja kufuatilia jinsi ambavyo pesa za Wakenya zinaibwa. Na nielewa wapenzi watazamaji. Ha? Kulingana na Amenya anasema kwamba yeye ameweza kujitolea kuhakikisha kwamba analeta haki katika taifa letu la Kenya. Kuna ujumbe ambao Nelson Amenya ameweza kutoa hapa, akasema hivi: exclusive, allegedly this is how they abduct people. Number one, Safaricom Is the only operator providing exact locations and others give a general location unless you are using any of their broadbands where your IP can be locked on. So akatuambia kwamba Safaricom ndio ina coordinate na serikali kuweza kuwapea mahala ambapo wananchi wako, wale ambao wanatakikana. So ukiona serikali imekukujia hivyo, wamekumark, wameenda wameongea na Safaricom, Safaricom imewapea location yako. So wao wanakukujia wakiwa wanajua mahala ambapo ulipo, because Safaricom can locate where you are. Umaipiga simu Safaricom wakakuuliza ama wakakuambia uko eneo gani, wakakuambia eneo ambalo tunaona huko network haiko vizuri. They are the one providing the location to the government. Akaendelea kusema kwamba Pegasus has not been deployed on any of the youths, but there has only been analysis and IMSI, International Subscriber Identity Cache, deployed with the Grab team in town. Getting the number plates of the vehicles is a futile exercise because the plates are disposal and they don't trace back to the service. After getting your number, we get your ID number. Unasikia? Wakipata nambari yako ya simu, wanapata ID namba yako, kitambulisho namba yako. Get the pullout from Registrar of Persons database. Get your utilities and details from NHIF, KRA and employer details, as well as soft contacts. Then listen in your parents and trace to the exact locations. So wakishapata namba yako, wanapata database, then wanapata numbers ambazo mna communicate nazo. Na nielewe wapenzi watazamaji, where we don't get your exact location, we rely on the general location and get the nearest cell tower ID and deploy the catchers to the location. Here the catchers will emulate a cell tower and all the gadgets in that area will connect to the fake base tower. So unasikia ni mambo mengi mpenzi mtazamaji ambayo serikali inafanya, and this will single out your number to locate you to your next step. So Safaricom ndio inatuuza kuelekea kwa serikali. Lakini kitu kizuri ni kila Amenya ameweza kuwafichulia Wakenya mahala ambapo wamefichwa kwa msitu. William Ruto is dealing with a dangerous genius guys. Hata uchaguzi wa mwaka 2027 hawezi akaiba. See you in the next video. God bless you. God bless Kenya. Sijui unaweza ukaambia nini Nelson Amenya. Amenya ndiye ameweza kufichua mahala ambapo wamefichwa. Amenya ndiye aliweza kufichua uwanja wa ndege umeweza kuuzwa. See you in the next video.